Uko live kunako YouTube channel ya Nyundo TV na kufuatia kwa taarifa ambayo imeweza kutufikia muda huu kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Clouds kupitia kwenye kipindi cha Jahazi Gardner G Habash. Taarifa ambayo tumeweza kuipata mezani kwetu kwamba amefariki, hatupo naye duniani. Nikasema nikutafute ukiwa kama ni miongoni mwa watu wa karibu, huenda ukatujuza zaidi taarifa ipoje ama kipi ambacho kinaendelea mara baada ya hili ambalo limepostiwa kwa mara ya kwanza. Karibu.
Ni kweli taarifa ulizosikia ama ulizozipata zina usahihi. Captain ama Gardner G Habash ametutoka. Mungu ametoa kile alichokipenda zaidi kwa vile ambavyo sisi tulimpenda, lakini ndo kama hivyo, kazi ya Mungu haina makosa. Ni kweli Gardner G Habash ametutoka.
Taarifa ya awali ambayo imepatikana kwamba inasema alikuwa amelazwa kunako hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam kwenye wodi ya Jakaya Kikwete. Ni kwa muda gani labda alikuwa amelazwa ama alikuwa anaugua?
Gardner alikuwa akisumbuliwa sana na tatizo la moyo, alikuwa akisumbuliwa sana na tatizo la moyo, hivyo alipelekwa hospitali JKCI pale kwenye taasisi ya moyo pale ya Jakaya Kikwete. Alikuwa anasumbuliwa sana na pressure, alikuwa anasumbuliwa sana na pressure na shinikizo la damu. Kwa hiyo alipelekwa pale, kwa hiyo alikuwa pale, alilazwa pale kwa muda kidogo, lakini baadaye ndo kama hivyo umauti umemkuta akiwa pale hospitali.
Ukiwa kama moja ya watu wa karibu, unahisi tumempoteza mtu wa design gani? Tunafahamu kwenye umahiri wake wa utangazaji kuna watu wengi ambao wamefanikiwa ama wameweza kutangaza kupitia kwa Gardner G Habash. Kwa upande wako unahisi pengo kiasi gani nchi ama Clouds Media imeikumba?
Pengo ni kubwa sana, kwa maana kwanza ni legend. Legend sababu mtu kwenye kazi ana takriban miaka 30 na yupo kazini na bila kuchoka, bila kutetereka. Na mbali tuna hivyo, naweza nikasema Gardner G Habash ni mtu mwenye maono, na pia wote tumeshuhudia kwamba ukiona mpaka mtu jina lake limekuwa kubwa bila ya kuwa katika njia ya matatizo, basi jua inabidi uheshimu kile anachokifanya. Na nadhani Watanzania wanaelewa kwamba Gardner G Habash ni nani na alifanya nini, na mchango wako ukoje. Lakini hiyo kubwa ni naweza nikasema kwa Clouds Media, kwa sababu unaondokewa na mtu ambaye ni wa muda mrefu, ambaye ana experience ya kutosha, na anajua tuingie wapi tutoke wapi ili iwe nini, na hata wanaokuja nyuma yake ana uwezo wa kuwakarimu, kwa maana yeye ni mtu mzima. Imagine anakufa akiwa na miaka 50. Unaona long, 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 long term ambayo yani alikuwa na range kubwa ya kufanya kazi akiwa pale Clouds, umeona bwana. Na Clouds pia pengo linazidi kuwa kubwa, kwa maana Gardner ni miongoni mwa watu ambao wameishi sana muda mrefu na Clouds, na ni mtu ambaye alikuwa anaishi poa, na sisi watu ambao tu wa karibu yake tumeishi naye vizuri, na tunamjua Gardner ni mtu wa watu, na pia ni mtu ambaye alikuwa anapenda utu. Na ndio maana hakuwa anasikika kwenye matatizo mengi, kwa sababu matatizo kwa mwanadamu hayakosekani, lakini yeye kwa upande wake pamoja na umaarufu wake matatizo hayakuwa mengi ya kusikika kama yatakapo ni kwa baadhi ya watu, kwa sababu hayakosekani hayo mambo. Lakini kwa asilimia kubwa Gardner alikuwa anasimama kwenye mstari mzuri, na ni mtu ambaye mwenye hekima na busara na kuelimisha kwenye njia nzuri. Ni mtu wa dini kifupi. Ni mtu ambaye mwenye roho, naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye amemweka Yesu moyoni mwake. Ni mtu baba wa roho kabisa.
Tunafahamu kwamba pamoja wewe ni mwanafamilia, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamewahi kuhudumu kwenye kiwanda hiki cha habari. Nataka nifahamu binafsi, unakumbuka momenti gani ambayo itafanya kwa namna moja ama nyingine tuweze kumkumbuka moja kwa moja Gardner G Habash, kuanzia kwenye utangazaji wake, uandaji wake wa vipindi na kwa ujumla kwenye kiwanda cha habari, jinsi gani tunakwenda kumkumbuka Gardner G Habash?
Kikubwa zaidi naweza nikasema Yeye ndo mwenye jahazi. Jahazi litakumbukwa sana kwa maana kama unavyojua jahazi kwenye bahari ina kazi yake na hafananishwi na mwingine, kila mtu na ina kila. Tutamkumbuka sana kwenye jahazi la Clouds kwa maana kwa kile kikubwa alichokifanya. Pia tutamkumbuka pia kwa mazuri mengi ambayo amewahi kuyafanya, na hata mnamo miaka ya nyuma alipokuwa na mke wake Judith Wambura, tulikuwa tunaona namna gani alivyokuwa akimsupport au akimwonyesha njia ya na namna gani pia ameweza kuiinua Clouds. Kwa mfano kama mimi naweza nikakumbuka ucheshi wake kipindi ambacho tuko kwenye Fiesta sana, tulikuwa tunazungumza na ni mtu ambaye ni mcheshi, anaweza kukuelekeza chochote kwa wakati wowote. Kwa hivyo tuendelea kumkumbuka sana Gardner. Pia Gardner ni naweza nikasema ni legend na watu wajifunze kutoka kwake kwenye utangazaji, hususan kwenye kipindi chake cha Jahazi, namna ambavyo kiendesha, namna ambavyo kimeweza kudumu bila kutetereka kwa namna yoyote. Watu waige na sio mbaya kaongeza ubunifu wao, kitu kikawa kizuri zaidi.
Ni rahisi kiasi gani Clouds kuweza kumpata mtu mwingine kama Gardner G Habash kuanzia kwenye utangazaji wake, sauti yake na mengi ambayo mazuri umeyazungumza?
Gardner G Habash ni Gardner G Habash, ni mmoja tu, ila kinachotakiwa, kwa maana hata sauti yake ni sauti ambayo iko adimu kuipata ile sauti, sababu anasema hamna ambacho kinashindikana kwenye dunia, ila naamini hakitokuwa kama kile, ila isipokuwa kama wataangalia mazingira mazuri ya kupata kitu kipya chenye kuwa na impact nzuri zaidi kwenye jamii, naamini pia tunaweza kufanya vizuri, ila kupata kama Gardner sidhani kama inawezekana.
Sawa, wito wako ni upi labda kwa familia na familia ya Gardner G Habash sambamba na familia ya Clouds kwa ujumla mara baada ya kuweza kuondokewa na mpenda wao? Lakini kubwa zaidi, kauli yako ni ipi kwa binti yake Malkia Karen? Tunafahamu ya kwamba moja kati ya watoto ambao marehemu amewacha ni pamoja na Gardner, hapa ni kwamba pamoja na Karen, Malkia Karen. Kauli yako ni ipi kwao?
Mimi kifupi natoa salamu za pole kwa ndugu jamaa, marafiki na familia kwa ujumla. Kwanza tuungane pamoja kwenye hili tuweze tukampumzishe ndugu yetu, na sio tu Malkia peke yake, Malkia na mtoto, kwa maana na mjukuu, kwa G Habash na mjukuu. Kwa hivyo wote tutakuwa wameachwa kwenye hali ambayo sio nzuri. Kwa hivyo naungana nao kwa pole na salamu za rambirambi, na sisi kama Watanzania kwa pamoja tujumuike katika kumsindikiza mwenzetu, maana tulimpenda, ila Mola amempenda zaidi. Kwa hivyo tujumuike pamoja kwenye nyakati hii ngumu, na tuendelee kupeana moyo, ikiwemo kukaa karibu na hali ambayo sio nzuri. Kwa hivyo naungana nao kwa pole na salamu za rambirambi, na sisi kama Watanzania kwa pamoja tujumuike katika kumsindikiza mwenzetu, maana tulimpenda, ila Mola amempenda zaidi. Kwa hivyo tujumuike pamoja kwenye nyakati hii ngumu na